Naam, ilikuwa ni dakika ya 3 tu Kitayosce FC kupitia mchezaji wake Fabrice Ngoi ilipopata bao kupitia mkwaju wa penalty, bao ambalo liliwainua mashabiki wote wa Kitayosce ndani ya dimba hili la Ali Hassan Mwinyi. Naam, mara baada ya dakika 90 ya mtanange huu ndani ya dimba hili la Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora, nilipata wasaa wa kuzungumza na makocha wa timu zote mbili.
Kwa sababu unajua wachezaji wangu wamecheza kwa tension kubwa ili wapate, walipoona watu wamekuwa wengi wanataka wapate ushindi mapema na kwa haraka. Sasa hiyo ndio ikaashiria washindwe kupata magoli mengi, lakini mimi nafurahi kwa sababu nimepata pointi 3 zinanitosha, na niliwaambia toka Mwanza pointi yangu moja ndio inanipeleka ligi kuu.
Muda mrefu na pia imesaidia hivyo. Lakini vile vile kitu ambacho ninawapongeza wachezaji wangu msimu huu, walikuwa wachezaji wazuri wenye mentality nzuri ambao wanaweza kutoa maelekezo wakapata maelekezo na kufanya kazi vile vile. Kwa hiyo pia vile vile msimu huu ni fundisho wangu mimi. So next season nitajiandaa vizuri kupata nafasi ya kwenda NBC Premier League.
Naam, kama ambavyo tunashuhudia furaha ikazidi kiwango, na sasa ukatimia muda ambao wachezaji wa Kitayosce FC wakapata kile ambacho waliahidiwa.
Kwa kila goli vijana watakaofunga kuna 500,000, lakini
Kwa hiyo niwaambie wana Tabora, Jumamosi ijayo mkoa wa Tabora unaandika historia nyingine kuingia tena Super League.
Na hapa nazungumza na mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage.
Kwa hiyo iko haja sasa wajipange vizuri, waweze kusajili wachezaji wengine ili tufanye vizuri. Striking force yao bado sio nzuri, maanake walipata nafasi zaidi ya magoli 4 wamekosa. Kwa hiyo iko haja ya kuboresha striking force. Otherwise wanastahili sifa sana.
Naam, kituo kinachofuata sasa ni Kitayosce dhidi ya African Sports hapa hapa ndani ya dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Je, Kitayosce itaweza kutegua kitendawili cha kwenda kucheza ligi kuu? Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Azam TV, burudani kwa wote.